Mtazamaji, karibu kwa hivi sasa niko na Teresa Magesa. Ukimwona anakaa kama na miaka 18, lakini amekula chumvi nyingi, lakini bado anapambana. Lakini tabasamu unaliona hapa ndani ni tofauti na masaibu ambayo anapitia katika maisha yake. Inaonekana Teresa, ukiwa mdogo ulikuwa mrembo sana.
Labda
Ulisumbua. Sasa una miaka mingapi?
65.
65. 65 na unakaa bado kama bado ndio kijana. Lakini acha nikukaribishe kwanza katika studio zetu. Asante kwa kufika na utueleze kabisa Teresa ni nani?
Kwa majina naitwa Teresa Magesa. Ninaishi hapa Nairobi, mtaa wa Makongeni. Na nilikuwa nimeolewa mara ya kwanza na mzee mwenyewe akakufa. Alipokufa nilikuwa bado mapema. Nikapatana na mwingine akaniconvince, nikaenda kwake. Lakini nilipofika huko nikapata naye ako na wanawake wengi, yani huyu anaoa huyu anawacha, anaoa huyu anawacha. Alikuwa mtu driver wa tourism. Sasa nikaona sasa na tena alikuwa mtu wa vita akikunywa pombe. Sasa mimi nilikuja tu nikakaa Nairobi na watoto wangu, nikawa nafanya vibarua za kufua manguo.
Kwa yule bwana wa kwanza akifariki, Mwenyezi Mungu aweke roho yake mahali pema, alikuwa amekuacha na watoto wangapi?
Watano.
Watano. Kwa hiyo wa pili ulienda hamkubahatika kuzaa?
Nilipata mmoja, lakini alikufa.
Mmoja aliaga dunia. Pole sana kwa ile yote, ni kazi ya Mungu, haina makosa. Kwa hiyo wale watano ambao uko nao, watoto wao watano, umekuwa ukiwalea wewe mwenyewe peke yako?
Ni mimi mwenyewe nikapambana nao ndio waweze kupata masomo. Sasa nilikuwa mimi mwenyewe ni Mcatholic kwa dini. Na sasa nilikuwa naenda sana sana kwa ma priest ama ma sisters wa Catholic, wakakuwa wananisaidia saidia kuwalipia kidogo shule. Ingine mwenyewe naenda nafanya yani kufulia watu ama vibarua tu hizi za kawaida. Wakati huo nilikuwa na nguvu, si kama saa hii.
Na watoto wako wakoje hali yao? Watoto wako wana?
Watoto sasa, mmoja alikufa, aliniwachia watoto wawili vijana. Na unajua walikuwa bado mapema, bibi mwenye alikuwa ameoa naye akaenda. Unajua watu wakiwa bado wadogo, unajua si rahisi kuvumilia maisha kama sisi. Sasa akaenda, nikabaki na hao watoto. Hata alikuwa ametoroka nao, lakini nikafuatilia nikachukua. Kwa ajili niliona hao ndio nguvu yangu ya baadaye. Tena watasimama kwa jina ya mtoto wangu mwenye amekufa. Sasa nikawachukua, nimekaa na wao. Alikufa mwaka wa 2015. 2015 ama 2013 akakufa. Sasa hakukufa kifo mzuri, alikufa kifo ya kujinyonga.
Pole sana.
Ilikuwa ni sababu tu ya hizi shida yenye tuko nazo hizi. Kijana wangu mkubwa sasa alipata accident mwaka wa 2010. Na vile alipata accident ya gari mwaka wa 2010, gari tu ilimgonga. Na kuanzia hapo tukaenda tukakaa Kenyatta miezi 9, karibu mwaka. Na alikuja hakubahatika, hakupona, alikuja akapofuka macho. Na alipopofuka macho, miguu pia haziwezi kufanya nini, akaumia spinal cord. Ambapo saa hizi tu ni mtu ako tu kwa kitanda kuanzia hiyo mwaka, ni mtu tu anakuanga amelala. Hawezi kuamka mwenyewe na hawezi kufanya chochote mwenyewe. Sasa akiwa kwa hivyo inatakiwa awe na mtu wa kumsaidia hata kwenda choo, na kuanga nimeweka hapo mkebe ya yeye kukunia ndio niende nimwage. Hawezi kutoka, ni kumshukisha akunie ama kukojoa. Na nikitoka niende mbali, sasa vile kama nimekuja huku hivi, namwacha tu nimefunga mlango.
Umemwacha na nani?
Na nikirudi kwa hiyo
So unamfungia mlango ndio haja yake kubwa, haja yake ndogo akipatana, lakini anajua ni sehemu gani atafanya. Kwa hiyo ni kwamba
hawezi kujua, yeye ni kwa hiyo kitanda.
lakini akili yake iko timamu kila siku.
Akili haiko timamu.
Kwa sababu sijui ni ile wakati alikuja kupofuka macho hakujikubali. Alikataa kujikubali, hiyo shida imekuwa amepofuka macho.
Teresa, nataka tuje polepole unisaidie. Mtoto wako wa kwanza ambaye sasa hivi umeona kuwa na masaibu yako, lakini umelazimika kulea watoto wako kwa sababu mama anabakia kuwa mama hata iweje.
Ndio. Ndio.
Mtoto wako amepata ajali, umemuuguza hospitali ya Kenyatta, amekuwa na matatizo ya kushindwa kutembea, mwisho kaja swala la uti wa mgongo, maanisha sasa hivi anashinda kukaa ama kulala peke yake,
Na tena ni wazimu.
alafu aoni, alafu ni wazimu.
Ni wazimu. Licha ya kukua yeye ni wazimu, ni kipofu, ni wazimu, isaa ile imempanda.
Naam.
Anaanguka chini, anaanza kutaka kukimbia, kutaka kuenda na magoti, kutaka kufanya nini, anashindwa. Lakini sasa ni atafanya makelele, kupita pita na vitu. Sasa uone mtu vile ni kipofu na aoni hata kule anaenda. Sasa inakuanga ni shida, changamoto sana kwangu ni kuange karibu karibu na yeye, kwa sababu unaweza pata hata kwa nyumba maybe vitu vimemwangukia vitu mzito.
Sasa kama sasa hivi tuzungumze sasa hivi Teresa, hawezi kutembea, ni kipofu, ni mwenda wazimu, lakini imelazimika umwache nyumbani, umfungie mlango ili uje upate usaidizi studio.
Ndio. Ndio hiyo.
Kwa hiyo ilikuwa ni kuomba Mungu tu kwamba, ama umemfanyaje kwamba hatawezi kujidhuru?
Sijamfanya kitu, nimeambia tu Mungu sasa mimi natoka.
Umemwacha.
Nimekuacha mbele yako kwa sababu wale watoto wenye niko nao kwa nyumba wameenda shule. Na singewaambia wakae wakose kukaa kwenda shule. Nikasema wacha tu mimi niende. Kwanza Rashid, mimi nimeshukuru sana vile nimefika hapa. Nimetamani sana kukuja hapa miaka, hata sijui ni miaka 10, nikitamani tu nikuwe mahali kama hapa.
Mungu ameitikia, acha tuone je.
Lakini nashukuru Mungu.
Naam.
Kuna kijana alikuwa hapa last week, anaitwa Wycliffe Okuku. Huyo Wycliffe namshukuru sana na roho yangu yote, ndiye amefanya nionekane hapa.
Usiwe na wasiwasi mama, karibu sana Teresa.
Kwa sababu yeye si mbinafsi mwenye hataki mwingine asaidike. Yeye ndiye amefanya nifike hapa. Nasema asante kwake, Mungu pia muonekanie kwa shida yake naye pia.
Naam, kwa wale watoto ambao uko nao, maana unasema ulikuwa na mtoto mmoja alifariki, umebaki huyu mmoja ambaye ana ulemavu wa kutotembea, ana matatizo ya uti wa mgongo, aoni, na sasa hivi ni mwenda wazimu ama ni akili punguani, sipendi kutumia mwenda wazimu, ni akili punguani, ambaye sasa hivi lazima umlee wewe mwenyewe. Lakini watoto wako wengine wote wako sawa?
Hawako sawa.
Wana nini tena wengine?
Kwa sababu sasa hao si ni wawili hawa, huyu mwenye amepofuka huyu na ule alikufa, hao si ni wawili. Kuna kijana mwingine huyu ndiye alikuwa ni kama wa nyuma kwa hawa. Yeye naye amechanganyikiwa tu, yani ni mtu tu wa kuenda sijui hata ni wa kukunywa vitu tu. Hata nikiweza kumtafuta akuje hata nisaidie kuosha huyu mwenzake, hawezi akakuja haraka, anakujanga saa ile anataka. Mara ya kwanza mimi niliishi kwa kijiji inaitwa Mukuru. Mukuru iko South B. Na hiyo Mukuru tulitoka huko wakati tulibomolewa manyumba. Wakati tulibomolewa manyumba, hii wakati watu walikuwa wanabomolewa. Tukabomolewa nikakosa pa kuenda. Sasa mama mwenye tunaenda naye kwa kanisa ndiye aliniita kuishi, ana kinyumba kilikuwa huko Makongeni. Akaniambia alikuwa amepatia kijana wake na kijana akakataa. Ni nyumba tu iko fani. Sasa hata kijana angekubali. Na mimi kwa ajili ya shida yangu nilikubali na roho yote. Nikamwambia haya tuende. Tukabebana hii mizigo yetu tukaenda hapo kwa hiyo nyumba. Sasa hapo ndio tunaishi. Pati hata kwa hiyo nyumba ni shida tu, kwa sababu kitu ya kukula ni shida na hao watoto. Natokanga tu naenda huko sokoni, kuchemba chemba tu huko sokoni, marikiti. Marafiki yule anaona ukiokota na kuita na kuambia chukua hii kidogo, ongezea.
Kwa hiyo huyu ambaye haoni unamhudumia wewe, na yule ambaye ni mwendawazimu unamhudumia wewe, hawezi tembea unamhudumia wewe, unawahudumia vipi? Wewe mwenyewe mwanake, wewe mwenyewe una kibarua cha kuangalia wale watoto walioachwa na aliyefariki, na sasa hivi una huyu ambaye hali yake ni taabani zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo mara ya mwisho ni kutoka hospitali, hamjarudi hospitali mpaka leo hii.
Tulikuwa tumeandikiwa tuwe tunaenda, nikaenda enda siku kadhaa, Lakini sikurudi kuenda kwa sababu niko na makaratasi hapa zenye zimeandikwa. Alikuwa awe anaendanga physiotherapy na kliniki ya kichwa. Na sasa nilikosa pesa kwa sababu kutoka kwa nyumba ni lazima taksi simame hapo.
Maanake hawezi tembea.
Hawezi tembea, hata kwa pikipiki hawezi kukaa. Tena hiyo pikipiki ni pesa. Haya, kutoka hapo ni kwenda Kenyatta ni pesa. Huwezi kuenda tu ufanyiwe hizo vitu bure. Nikakuja sasa nikalemewa, nikashindwa vile naweza kuwa nampeleka. Haya, ana vitu zenye aliandikiwa, kitu kama wheelchair, kitu kama ile kitu ya kufanya hivi, kuna fimbo ya kufanya hivi. Hizo zote zinahitaji pesa. Nilijaribu kuenda hata kwa hao wakubwa wabunge hawa nini, wananiambia tu enda ungojee. Hata mmoja aliniambia maneno mpaka nikaona akaniambia maneno nikaona ni kama madharau ama nini.
Yabane.
Akaniambia si hawa walemavu wote wako huko kwa barabara, chukua kibakuli ama kikombe muende mkae hapo, si mtapata kitu. Walemavu wako wengi kwa barabara na wakosi cha kukula. Sasa mkikaa tu hapo hivyo. Sasa mimi nikaona kweli hapo sijui amenidharau ama ameonaje, sikurudi kuwauliza tena.
Pole sana. Pole sana, pole sana kwa hilo. Na mtazamaji, Teresa Magesa, wewe wazia tu kuwa na mtu ambaye ana matatizo ya uti wa mgongo, kwa kumhudumia tayari na kwa mtihani. Wazia kuwa na mtu ambaye amelemazwa miguu yake, umeelewa? Kumhudumia pia na kwa mtihani. Lakini mama huyu ambaye yuko hapa studioni ana mtu ambaye miguu imelemaa na pia vile vile mti wa mgongo una shida, na sasa hivi ni ashakumsima tusi na pia kuomba radhi kwa wanaotizama, aoni, siwezi kumuita kipofu, lakini kwamba macho yake yamepoteza uwezo wa kuona, na pia vile vile ni akili punguani. Yeye mwenyewe anamuita mwenda wazimu, lakini nitaita akili punguani kwa sababu huenda ikawa labda ni msongo wa mawazo, depression, kwamba wakipata usaidizi atakuwa atarudi sawa kuweza kuendelea. Lakini yeye na umri wake wa miaka 60 na amuuguze mtoto. Na miaka mingapi huyu mtoto?
65 41.
Na mtoto na miaka mingapi? Naona leo mama wa miaka 65 amuuguze mtoto wake wa miaka 41 peke yake, na kuna wajukuu walioachwa na yule ambaye aliaga dunia pia anawahudumia. Kitendawili kigumu zaidi, wale ambao wametikwa jukumu la kumsaidia aliwafuata akamwambia, chukua kibakuli, kaa kando ya barabara utasaidiwa kama wale wengine. Manake kwa mujibu wa kauli yake walimwambia walemavu wengine wako barabarani, mbona wako yuko ndani ya nyumba. Mtazamaji, kama kuna nambari ya simu tumsaidie. Na kuna kitu ametaja cha kimsingi ni kwamba hata ile wheelchair yeye akiipata itakuwa imemsaidia mtoto wake Teresa Magesa. Kama atapata ile fimbo maalum ambayo inatumiwa kuweza kutembelea itamsaidia sana. 0712 mwelekezo wangu ananifahamisha 269 654. Na mtazamaji, ni nambari ya simu 0712 269 na 654. Anahitaji vitu vya kimsingi. Kwanza, ile kliniki ilikuwa imepangwa ambayo ilikuwa aende mara kwa mara kwa daktari, alisitisha kwa sababu hana uwezo. Kumaanisha kama ni kile kiwango cha maradhi sasa hivi kimevuka mpaka zaidi, lakini lazima arudi aangaliwe na daktari apate uangalizi na atibiwe zaidi. Huenda akapata uwezo wa kutembea, manake ile therapy kwa ameweza kuwekewa hawajaenda kwa sababu anakwambia hapandi pikipiki, hawezi, manake uti wa mgongo, na pia vile vile lazima hawezi tembea wala baiskeli, kwa lazima apewe taxi, na hapo ndio ambapo hana uwezo huo. Kwenda kule hospitali ni pesa, hana uwezo huo. Umeelewa? Kwa hiyo ni shida. Kumtafutia wheelchair hana uwezo huo. Fimbo ile hana uwezo huo. Kwa hiyo hali ngumu sana kwa Teresa Magesa, na amesema anajua pale hapa Citizen katika Shajara, licha kwamba ni stesheni ambayo inajali utaifa, ni stesheni ambayo taifa nalo linajali Citizen. Kwa hiyo tafadhali, kwa kile kidogo ulicho nacho tuweze kusaidia Teresa Magesa, angalau kesho tumuone anamsaidia kwa kumkokota na ile wheelchair akimpeleka kwa daktari ama akimpeleka nje, angalau akapunge upepo, angalau apate jua, maana hivi sasa ndani kwa ndani kila kitu anamalizia hapo, haja ndogo haja kubwa hapo hapo. Alafu mama wa miaka 65 aingie asaidie mtoto wake wa miaka 41. Kijana mwingine aliyopo nje naye pia hali ni ngumu. Ili swala umeishi nalo akiwa hivi kwamba haoni, hawezi tembea, uti wa mgongo unamsumbua, ni mwendo wazimu, umekaa naye hivi kwa miaka mingapi?
Kuanzia mwaka wa 2010.
2010. Kwa una miaka takriban 15.
Nikiwa tu kwa hiyo shida. Kwanza mahali na kujanga ninaonea shida sana ni saa ya kuoga, kumuosha. Unaweza kuimagine kijana saisi kama hiyo kama wewe.
Naam.
Mama yako akiwa anaweza kuona uchi yako mzazi kwa ajili hajiwezi. Ndio nimuoshe ama nimtoe suruali aende kwa haja.
Pitia kipindi gumu, lakini Mungu atakusaidia kwa.
Ndio sasa afanye nini? Ndio unaona saa ile kama siko nikiwa nimetoka ninarudingi kwa nyumba napata yeye hawezi kuvaa nguo mara mbili, ni hiyo mara moja tu, sababu itakuwa iko na mafi, itakuwa iko na makojo, itakuwa na kila kitu. Hata kitanda yenye analalia si ile ungeweza tu kukuja hapo uangalie, ni kitu unaweza shangaa. Jirani hivyo yeye hakukuwa ameoa, lakini alikuwa amezaa na msichana mwingine mtoto.
Alikuwa ameoa? Mtoto uko naye pia?
Mtoto sasa wenye walikuwa huko na mwingine wakasema, unajua kuna jamii zingine zenye huwa zinasema mtoto arudishwe kwao. Lakini mimi nakubali tu, ingawaje sina uwezo, ninapenda watoto. Ninapenda niwe nao kwa sababu sasa hao ndio wataweza kusimamisha ukoo ya hao watoto wenye wameenda. Kama huyu sasa sijui kama anaweza kupona akazaa mtoto mwingine. Sasa huyo ndio naona tu kwa macho yangu. So hiyo ndio naonanga shida sana saa ya kumuosha. Saa ingine umefika umepata amejikunia hivyo, sasa unajua huwezi kumuacha tu hivyo, uanzane na yeye. Sasa anaonanga vibaya sana. Nafikiri hiyo ndio kitu imefanya akili yake ikakuwa vibaya.
Ikakuwa vibaya.
Akili, mawazo.
Mawazo mengi. Kama una kama dunia, anajiuliza maswali, mama yangu hapaswi kunisaidia hivi, hapaswi kuniona hivi, lakini hana budi, lazima mama aweze.
Sasa hakuna mtu mwingine anaweza fanya hiyo. Kwa hivyo mimi naambianga Mungu aniongezee maisha, kwa sababu saa hizi nikikufa hata yeye atakufa, kwa sababu hakuna mtu mwingine atakubali mzigo kama huo kuweza kumsaidia yeye. Ni mimi tu mwenyewe kama mzazi wake. Naonanga hivyo, nasema jamani, Mungu, nilizaa tu watoto vizuri, ilifika aje ikawa sasa hawezi kunisaidia. Msichana niko naye wawili, huyu msichana mwingine ako pia na ugonjwa inaitwa, ilikuwa nimeandika inaitwa bipolar sijui nini hapo.
Bipolar.
Sasa hiyo ugonjwa naye pia anaendanga kutibiwa Mathare. Kuna wakati inamuanza, ikimuanza hata watoto wenye ako nao ni watoto wawili, wasichana na kijana. Anawatandika, hata siku ingine alikuwa anawaweka anataka kuwatupa chini. Saa hiyo imechemuka tena, nichukue hao watoto nije nikae nao. Saa ile hana dawa, ama saa ile naye pia amekumbwa na mawazo. Alikuwa na mwanaume alikuwa amemuoa, lakini sasa kwa ajili ya kutomvumilia hiyo ugonjwa wakawachana, akamrudisha kwangu.
Wajukuu umekuwa ni mzigo ni wako.
Sasa inakuwa tu bado ni mzigo kwangu, kwa sababu naye akishakuwa kwa hiyo hali siwezi kumwachia watoto kwa ajili hata watoto wenyewe saa hiyo hataki kuwaona. Akiwaona nawaambia hata nyinyi naweza tu kuwachukua ni wapande huko kwa ghorofa ni watupe huko, ama ni watupe kwa mto, ama nifanye nini. Sasa saa hiyo bado nasikia tu sasa nitajigawa, wa kuenda kwake, wa kukua kwangu, wa kuchukua watoto, naongeza kwa mzigo yenye niko nayo. Sasa mimi mwenyewe pia niko na shida ya high blood pressure, niko na shida ya arthritis. Arthritis madawa zake ni za bei ya juu, siwezi hata kuweza. Saa hii hata nikitembea mguu moja inakuwa iko na shida ya kutembea, na kutoka hapo kwenda mpaka sokoni kwenye naendanga kutafuta kitu ya kukula ni lazima tu nitembee, kwa sababu saa hiyo sina hata pesa, sina nini. Kwenye nilikuanga tunaishi kwa kijiji huko ndio watu walikuwa wanatujua, ndio tumeishi sana, wale walikuwa wanaweza kutusaidia. Lakini sasa kule nilikuja huku hawatujui sana, ni ile tu, na mimi siwezi kutoka kwenda kwa nyumba ya mtu uende kumwambia nipatie. Si umeona huyo msichana alitandikwa sababu ya unga. Sasa mimi pia huwa naona siwezi enda kwa mtu, labda ule mwenyewe ameona na macho yake aone, wacha nipelekee.
Nataabika atakusaidia. Lakini kwambie kitu Teresa, umewezaa watoto watano. Mmoja ameaga dunia, mmoja amepata ajali, Hawezi tembea, hawezi simama, uti wa mgongo unamsumbua, aoni, ni akili punguani. Wa pili naye pia vile vile umesema mlevi na kila kitu. Wa msichana mwingine bipolar. Lakini haimaanishi kwamba Mungu hakupendi. Nataka unisikize Teresa. Haimaanishi kwamba Mungu hakupendi. Haimaanishi kwamba ni adhabu Mungu amekupa. Ni mtihani tu ambao umepitia maishani. Kwa hiyo usikae wakati mwingine pia wewe ukajiuliza maswali. Maana ukijiuliza maswali mengi utashindwa kumuuguza yule mtoto. Kwa sababu yale mawazo ambayo watoto wako wako nayo yatakuja pia yatakuathiri wewe kama unasaidia. Wale wote wanakutegemea. Uende kawa jamii na kuangalia tofauti, labda huyu mama, unajua kuna mambo mengi yanazungumzwa nyumbani. Labda mama alifanya hivi, alifanya. Hapana. Amini Mungu wako, pambana na kuwalea watoto wako. Ni mitihani umepata, lakini Mungu atakuvusha katika huo mtihani. Kwa hiyo usichoke. Najua sio rahisi, ni kazi ngumu, kwa sababu unaona watoto wa wenzako, unatamani watoto wako pia wangekuwa wana afya njema wakusaidie, lakini yote anayepanga ni yule aliye juu pekee. Kwa hiyo usikate tamaa.
Sasa si unaona huyo msichana mdogo naye pia bwana yake alikatwa, walikuwa wamefungua duka ya M-Pesa. Watu wakaona wivu, wakaona labda wanapata sana. Wakaenda tu wakataimu bwana yake akishafunga jioni, pia walimkata akakufa. Amebaki mjane kwa umri mdogo sana na watoto wawili tu, na amekuwa mjane. Sasa hata mimi kweli najiulizanga maswali, nashindwa kweli nitauliza Mungu ama nitauliza nani? Mbona mimi nikuwe hivi? Sina hata mtoto mmoja mwenye anaweza tu kusimama aweze kunisaidia. Na nilisahau watoto wangu wamekuwa tu wakiwa wazuri. Watoto wamekuja tu kufika umri ya ukubwa ndio wanaanza sasa kukua hivyo. Kwa hivyo mimi shida zenye niko nazo ni mingi. Hata kwangu nikipata hata chakula yenyewe siwezi pata hata makaa ya kupika. Ninapika na kuni, ninapika na nini, yani bora tu chakula iive, watoto wakule. Hizo kuni zenyewe kuzipata pia si rahisi. Naenda huko kwa mafactory za mbao huko ndio niweze kuomba huko wanipatie hiyo vikuni kuni nikuje nipike nayo. Haya, daktari huko naye aliniambia kwa ajili niko na shida ya kifua, hataki niwe na moshi ikienda kwa kifua.
Naam.
Sasa hiyo moshi nitakataa kupika hii chakula wakule, ninategemea moshi isi. Sasa hiyo yote nimewacha tu, napika tu sasa, si sikizi ya daktari, kwa sababu nikisema sitaki moshi iniingie.
Yeah, wataka kuokoa maisha yako, lakini usipowasha moto na unahatarisha maisha ya wale wengine pamoja na yako.
Ya wale wengine. Sasa hata nashindwa nifuate ya daktari, nifuate ya watoto, nashindwa tu naweza kufanya nini.
Naam.
Shida ni mingi zenye zimenilemea. Watoto hawa wenye wako shuleni, mwenye kijana alikufa, mmoja ako grade ya 9, mwingine ako grade ya 8.
Naam.
Sasa hawa watoto ukiona hata vitu zenye nimeandikiwa na walimu, vitabu ndizo hizo, sijui nini ndio hiyo. Wakifunga tamu mwaka jana nilikuwa ninadaiwa shilingi moja, shilingi 6,500, mwingine huyu 8,500. Vitabu ndizo hizo chungu mzima. Unaelewa masomo yenye imekuja hivi, nyinyi mnajua hiyo saa hii inahitaji vitu mingi.
Ni kweli.
Unasikia mtoto akija leo anakuambia shosh, tumeambiwa leo tuende sijui na nini na nini. Mimi nashindwa tu nitawajibu aje. Wananiambia, nawaambia tu enda waambie tu mwalimu nikipata nitampatia. Uzuri kwa hiyo shule wanasoma, head teacher wa hiyo shule ni mama mwenye pia ana roho ya huruma. Ana wanafukuzangwa, lakini saa ingine tena anasema kaeni tu, jili wamejua hata kwenye wanakuja hawatarudi na kitu. Sasa kitu kibaya zaidi tena Rashid, wakati huyu mtoto wangu huyu mgonjwa huyu tulikuwa Kenyatta, niliweka shamba rahani. Nikisema hii rahani wakati ataweza kulipwa kwa hii accident, nitaweza kulipa hiyo pesa. Nikatoa huko pesa ya kumlipia Kenyatta, jili tulikuwa tunahitajika 900,000 tiku tukalipa. Haya, jili tulikaa, nilikuwa nimempeana rahani.
Kutumia shamba lako ambalo umeliweka
Sasa huyo mtu alikuwa tu nikiwa nina shida namwambia ananitumia. Ananitumia. Kutoka hapo sasa ilifika mahali ikawa hii shamba ni kama imeenda. Nashangaa tu mimi nitaishi aje? Hata saa hizi nikikufa labda nitapelekwa makaburi za Lang'ata. Na nikipelekwa huko na hao watoto nao wakibaki, nao watapelekwa wapi? Hawa watoto wadogo wa wajukuu. Siku ingine mwaka jana waliniuliza, shosh, Na sisi mbona hatuendangi ushago? Hawa wengine wanaenda na sisi mbona hatuendi? Sasa nashindwa kuwajibu. Jili nyumba ilikuwa hapo. Hii mvua ilinyesha mingi, ilikuwa inaangusha vitu mpaka huko mashambani. Hiyo nyumba sababu ilikuwa ya matope chini na tumabati juu. Sasa ililemea ikaangusha. Sina hata namna ya kusema naweza kufanya nini.
Naam. Na mtazamaji, kuna kauli zingine ambazo unazisikia zinatumiwa sana mitaani ambazo hazipaswi kutumiwa. Kuna msemo unasema kwamba Mungu hawezi kupa hawezi pewa kilema ukanyimwa na mwendo. Na kuna kauli inasema kwamba mtu unaposema kwamba hana mbele wala nyuma unakosea. Lakini kuna mazingira mengine yanamkuta mtu anakuwa na maswali mengi sana. Sidhani kama kuna mtu yote ambaye anatizama kipindi kwa sasa hivi angetamani hata kwa ndoto kuwa katika sehemu ambayo Teresa Magesa yupo, hata kwa ndoto. Kama ndoto pia utaona kwamba hii ndoto ni ndoto mbaya, lakini hii si ndoto, hii ni uhalisia wa miaka 15 ambao ameuguza mtoto wake wa miaka 41, amepata ajali, ameweka shamba rehani ili apate pesa amuuguze mtoto, akijua kwamba akipona watafidia shamba. Shamba limeenda, mtoto hajapona, mtoto hawezi kutembea, hawezi kusimama, miguu ina tatizo, uti wa mgongo na tatizo, macho amekataa kuona, mtoto ni akili punguani. Lakini yeye lazima amsaidie, amuogeshe, amvishe, amlishe, afanye kila kitu. Hivi sasa yuko studioni kule aliko amemfungia mlango kwa sababu hawezi kumwacha peke yake. Mtoto wake mwingine alifariki, mwingine naye pia vile vile ana matatizo ya kiakili na kuna changamoto chungu nzima ambazo anapitia. Mtazamaji, nafikiri ni swali ambalo limeibua maswali mengi na unapata wapi nguvu za kuvumilia ama za kupambana na kipindi hicho kigumu? Unapata wapi nguvu? Kwa sababu sio rahisi. Maana wewe mwenyewe pia umgonjwa. Unapata wapi nguvu?
Ninapata nguvu kwa sababu nikienda kanisani niko na wamama marafiki wanakujanga kuniombea saa ingine, wananiambia vumilia tu kwa sababu wewe ndio uko hapo, wewe ukitoka hivi sasa hakuna hao wote wataenda. Na kweli huwa naomba nikiambia Mungu, Mungu, ikiwezekana unichukue duniani kwa sababu kufa naye ni lazima. Ukinichukua niwe
Teresa utaniwia radhi, tusiombe kufariki. Tusiombe kufariki. Mungu atakusaidia kwa hilo. Nataka tuzungumze, nataka ni mtu na nataka nimweka kwa njia ya simu. Mimi sitaki kumtambulisha nani, atajitambulisha mwenyewe. Nataka uongee naye kwa simu. Sasa ataongea na wewe. Mimi nitakupajia, naitwa tu Joseph. Kwa Joseph atajieleza ni Joseph nani, anatoka wapi na anataka ni kwa moja kwa moja msikize, nyinyi wawili mpate kuongea. Sawa? Kwa msalimie Joseph. Joseph? Mheshimiwa?
Yes.
Naam, karibu sana. Tuko hapa na Teresa Magesa. Nimemwambia mimi nitasema tu ni Joseph, nataka umueleze we ni nani na useme ni kwa nini umeamua kupiga hii simu. Karibu sana uongee naye, anakusikiza na nitamsaidia kwa utakachokuwa unamwambia.
Asante.
Naam, endelea tu, anakusikiza, endelea.
Asante Rashid nimesikiza hicho kipindi, niko ofisini na nilikuwa natazama. Nikiwa ofisini huwa napenda kuangalia mambo yako yayo unaangazia.
Naam.
Na vile nimeona huyu mama ana fall katika kategori yangu.
Naam.
Mimi ninaitwa Joseph Motari, mimi ni katibu katika ulinzi wa jamii.
Naam.
Kwa inaitwa PS for Social Protection and Senior Citizen Affairs.
Naam.
Huyu mama nimesikia hana hata wheelchair. Mesema angeomba hata Mungu amchukue kwa sababu hata yule mtu ako naye ni mlemavu na anashindwa kumhudumia. Ako pia na watoto ambayo wanamuita shows na anashindwa kuwahudumia.
Naam.
Katika social protection ama ulinzi wa jamii, hiyo ndio kazi tunafanya, na ningemsihi tu huyu mama ukimaliza na yeye aje anione katika ofisini. Niko katika NSSF building block A.
Naam.
Tutamweka kwa ule mradi wa serikali ambayo inaitwa Inua Jamii, na pia hiyo wheelchair tutamtafutia ambazo ziko katika mikono yetu, tutampatia wheelchair ili asaidie yule mtoto.
Naam. Naam, shukran sana katibu kwa hilo. Nafikiri umeweza kumsikia Teresa katibu kutoka wizara hiyo ambaye anasema kwamba ukitoka hapa uende moja kwa moja katika afisi yake.
Nimemsikia.
Atakuwa katika mpango wa Inua Jamii, lakini masuala ya wheelchair ambayo unayazungumzia hata kabla hujafika ujue kwamba ataweza kuyashughulikia. Kwa hiyo naona kwamba kile ambacho kilikuwa cha kunyima usingizi tayari katibu ameanza kukifanyia kazi.
Kwanza wheelchair anaweza kumweka, kumpeleka nje hata wote jua. Naona sasa siwezangi kufanya hivyo sababu siwezi mimi kumbeba kumpeleka nje.
Sasa amesema mbali na wheelchair kuna masuala ya wale watoto wako ambao walikuwa wanasema wanakuza shosh utafanyaje, kuna masuala ya nini, yote ameyasema. Uzuri ni kwamba unachokizungumzia kipo katika wizara yake, katika kitengo chake katika wizara hiyo, katika kitengo chake katika wizara hiyo. Kwa hiyo ule ulinzi wa jamii, kwa hiyo yeye anahakikisha kwamba atakusaidia.
Amen.
Atakusaidia.
Amen.
Atakusaidia. Na nafikiri kabla tumalize, labda ningekupa dakika moja, maanake anakutizama, alikuwa anatizama mpaka akapiga simu, ungemwambia nini katibu baada ya kukueleza kwamba wheelchair utapata, watoto wataangaliwa na mambo mengine yatashughulikiwa?
Katibu, mimi nimesema asante sana.
Unaweza angalia tu kwa ile kama.
Oh, pale. Nimeshukuru sana kwa sababu sijawahi ona, nimetembea maofisi nyingi za machifu, za madio, nikiulizia hiyo wheelchair. Sijawahi pata, ninapewa tu, ninaambiwa tu ngoja zikija utaambiwa, ngoja zikija utaambiwa, sijawahi sikia. Hata hawa watoto sijawahi sikia mtu mwenye anaweza nisaidia, ninakufa nao tu peke yangu. Kwa hivyo nimesema asante sana. Kabla hata nifike hapo, nimesema asante sana. Mungu pia akubariki kwa kuweza kukua unatazama hii kipindi. Kwa sababu ungekuwa utazami, ungejua kama kuna watu kama mimi.
Asante sana.
Asante.
Naam, bila shaka mimi pia vile vile kwa niaba yake tena nasema shukran sana kwa PS ama katibu wetu Joseph Motari ambaye kwa kweli ametizama, ameona na akawajibika. Na asante sana, alilofanya limeweza kusaidia, maanake mama na ana wengi ambao wanamtegemea na nafikiri wewe kujitokeza kusema kwamba utamsaidia, mimi naamini utakuwa umeweza kusaidia pakubwa ndoto zake yeye na ndoto za wale vijana leo, kesho na kesho kutwa. Unaambiwa ukiyafanya mema wakati uko hai, ipo siku ukiondoka wema utabakia katika uhai wa wale watu wengine. Kwa hiyo kufikia hapo nachukua mapumziko mafupi, tukirudi tutakuwa tunazungumza tena na Teresa Magesa kutokana na kile ambacho anapitia, lakini kwa tena kwa katibu Joseph Motari nasema asante.